Mtakubali kunyang'anywa pikipiki yenye mnang'ang'ania kulipa?
Hapana.
Morish.
Jina naitwa Seth Mwanje, chairman wa Sub County, na leo tumekutana pamoja na viongozi wa Jumche Ward pamoja na Sub County kuhakikisha ya kwamba tumepanga mikakati ya mwanabodaboda kuwa sawa katika Malava Sub County. Kwa leo tumeamua ya kwamba wale kampuni inaitwa Watu Credit inaipia wananchi, inadhalalisha mwanabodaboda, na tumesema ya kwamba kama hatujakutana nao kama viongozi, tumepika marufuku jambo la kuchukuliwa pikipiki wakipata vijana wetu kwa barabara. Na tumesema ya kwamba kama tutakutana nao wakichukua pikipiki, tutafurushana nao hata kushinda vile polisi anafurusha yule mtu wa jang'aa. Kwa maana wale watu wameipia mwanapotapota, wale watu wanapakisha siku mbili tatu mtu kumaliza pikipiki, ile pikipiki ikiibiwa, ukiwapigia simu hawashiki. Kwa sasa tumetaka majadiliano nao, hawapatikani, na tumesema kuanzia leo hakuna pikipiki inatoka Malava ati hao watu wamechukua ama Rainforest yao imechukua, hatutakubali hata siku moja. Tumekubaliana hivyo?
Yes.
Na kwa sasa tumekubaliana ya kwamba Malava Sub County kama potapota tumeamua ya kwamba ile kari yetu tulinunua kwa ile sako ya Kabarasi itarudi. Tumeelewana hivyo?
Yes.
Na tumesema ya kwamba tulikuwa na makateli ambapo walienda Nairobi wakatengeneza njama ya kuweka gari mahali, alafu baada ya kuweka gari mahali wakanyanyasa mwanapotapota. Shilingi ambazo waheshimiwa walitupea 1.2 million, hawa makateli wakachukua. Na kwa sasa tumeamua ya kwamba tunataka ukweli wa ile kari, tujue ya kwamba ni nani alikuwa karibu na ile kari na ni nani alienda kuandika surrender letter, na kwa nini ile kari haikufika kwa ile kampuni, na nani alichukua ile kari na nani alinunua na alipata authorize kutoka kwa nani, si ni hivyo?
Yes.
Kwa sasa tumeamua ya kwamba ile kari tunaenda kufanya investigation kupitia kwa TCI, ile kari ya wanapotapota iwarudie.
Majina ni Jitunga Msewe, aliyekuwa chairman na sub county ya Malava. Kwanza kabisa nashukuru chairman ambaye alichukua nafasi yangu kuweza kunitambua katika serikali yake ili tuwe pamoja kwa kuendesha kazi ya bodaboda. Ningependa kuambia watu ya Watu Credit, kuna pikipiki mingi sana katika custody ya watu huko Kakamega, karibu 1,000 na kitu, na hizo pikipiki zilikuwa zimelipiwa shilingi 100,100 kwenda juu. Hii ni umaskini kubwa sana ambayo watu wameleta katika eneo hili la Kakamega County. Kwa hivyo tunaomba tu kwamba kuanzia leo vile chairman yetu ya sub county amesema hakuna pikipiki itachukuliwa bila kupitia kwa mikono ya viongozi wa Malava, na hakuna pikipiki itarudishwa huko kwa sababu ile malipo tumelipia huko ni mengi, na ikienda ni umaskini huku nyuma, na hiyo umaskini ndio tunajaribu kupikana nayo isiweko tena. Kwa hivyo mimi nashukuru MCA kutuunga mkono kuweza kutembea na sisi ili kuhakikisha kwamba vijana wa bodaboda wanasonga mbele.
Kuna yale mashirika kama Watu Sacco inawanyanyasa. Mtu amelipa kuanzia karibu miaka 2 anaenda kumaliza kulipia ushuru ya pikipiki, wanakuja wanamnyang'anya. Tumesema hiyo mambo hatutakubali.
Hatutakubali.
Mtakubali kunyang'anywa pikipiki yenye mnang'ang'ania kulipa?
Hapana.
Na kwa kauli moja tumekubaliana, hata kama wameshindwa kabisa, hawa watu wakuja wanaona viongozi wao, kama mimi MCA. Kama kuna shida mimi niende nisemezane nao, kama kuna ile hawezi tunaweza mchangia hata kama ni shilingi 20 20, tunafanya nini?
Tunalipia.
Tunamlipia. Siko sawa?
Yes.
Sasa sisi wana bodaboda, usiogope kupata pikipiki, na ukishapata ukilemewa unatafuta kiongozi, na hata sisi wenyewe ni viongozi.
Ni viongozi.
Iko sawa?
Yes.
Leo nimepatana na viongozi wa bodaboda na haswa sana wa kutoka Chemche. Nataka kushukuru kwa vyovyote vile, kwa vile tumesemezana. Hawa ndio watu walisema bottom up economy, si ilikuwa hivyo?
Ndio.
Yes. Sasa ukiona sisi viongozi nitakana pia tunatembea pamoja nao kuhakikishia kuwa sisi tunajali maslahi yao. Mimi kama kiongozi wa Chemche Ward nataka kusema asante kwa wanabodaboda kwa vile ni watu ambao wanamheshimu Mungu na pia wanaheshimu viongozi. Ndio sababu wakaniita wakaniuliza, mimi kama kiongozi wa jini naona aje Hii mambo ya finance bill inawatetea ama haiwatetei? Kwa vile wanaona ushuru inaenda kuongezeka kwa mambo ya pikipiki, na unajua pikipiki ndio ile kitu inawalisha, siko hivyo?
Yes.
Unajua ukipoteza kitambulisho sasa hivi utaspend more than 1000 1500, 1200, tena uongeze ushuru kwa vile unatembea, kuna male karama za kukimbia pale na pale, na sisi kama wananchi hatukuhusishwa. Mlihusishwa kweli?
Hapana.
Na sisi hiyo ndio kitu inatakana hata ikuwe hii finance bill warudishe ikuwe bure. Kwa vile sisi kama wanasiasa tunataka watu wakuwe na vitambulisho wengi, lakini sasa tukiweka ushuru ipande, watu watakosa, kwa vile wewe unalala njaa alafu umepoteza kitambulisho. Utaangalia maslahi yako ama maslahi ya kitambulisho?
Maslahi yako.
Maslahi yako, kwa vile hauna kazi na hauna chakula na kitambulisho imepotea.